Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema ameshafikia maelewano na Trump katika kumaliza vita nchini Ukraine. Rais huyo wa Urusi Bwana Putin amesema alifikia maelewano na Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu mpango wa kumaliza vita vya Ukraine katika mkutano wao huko Alaska mwezi uliopita. Lakini hakusema kama atakubali mazungumzo ya amani na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky yaliyosimamiwa na Trump, ambaye inaonekana alitoa Jumatatu kama tarehe ya mwisho ya jibu la Putin. Akizungumza wakati wa mkutano wa kilele nchini China, Putin aliendelea kutetea uamuzi wake wa kufanya operesheni maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine, akisema kwa mara nyingine tena na kulaumu vita dhidi ya nchi za Magharibi kwamba mataifa hayo yamekuwa kivuli dhidi ya Ukraine ambayo yamekuwa yakitaka mapambano dhidi ya Urusi na kutaka kuiangusha Urusi. Kufuatia mkutano wa Alaska, mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff alisema Putin amekubali kudhaminiwa usalama wa Ukraine kama sehemu ya uwezekano wa makubaliano ya amani ya siku zijazo, ingawa Moscow bado haijathibitisha hilo. Moscow mara kadhaa imekuwa ikieleza kwamba haipo tayari kuona wanajeshi kutoka katika nchi za Magharibi wakienda kwa ajili ya kulinda amani huko nchini Ukraine, na ikisema kwamba jeshi lolote ambalo litaamua kuingia katika nchi ya Ukraine katika kile kinachoelezwa kwamba ni kulinda amani, basi Urusi itapambana nalo. Putin alikuwa akizungumza mjini Tianjin katika mkutano wa kilele wa shirika la ushirikiano la Shanghai, ambapo alikutana na Xi Jinping na Narendra Modi, waziri mkuu wa India. Aliwashukuru viongozi wa China na India kwa msaada wao na juhudi zao za kuwezesha utatuzi wa mgogoro wa Ukraine. China na India ndio wanunuzi wakubwa wa mafuta ghafi ya Urusi na wamekuwa wakikosolewa na mataifa ya Magharibi, hasa Marekani, kwa kuunga mkono uchumi wa Urusi ambao umeathiriwa na juhudi za vita. Hata hivyo, Marekani imeongeza ushuru wa asilimia 50 kwa India kutokana na kununua nishati hasa mafuta na gesi kutoka nchini Urusi. Katika hotuba yake, Bwana Putin alisema kwamba maelewano yaliyofikiwa katika mkutano wake na Trump huko Alaska ni hatua kuelekea njia ya amani nchini Ukraine. Lakini moja kati ya jambo ambalo wakati huu limekuwa likielezwa ni namna gani rais huyo anaweza kumaliza vita hivyo huko nchini Ukraine, huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiona kwamba Putin ni kama vile hayuko tayari kwa ajili ya kumaliza vita hivyo vilivyodumu ndani ya miaka 3 hadi sasa. Nchi za Magharibi zinatamani kupeleka majeshi yao huko nchini Ukraine kwa ajili ya mapambano zaidi dhidi ya Urusi, lakini wakati huu bado kumekuwa na hofu kwamba Urusi inaweza ikatumia silaha zake kwa ajili ya kufanya mashambulizi zaidi. Endelea kutufuatilia, tutakujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii.